Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba umeng'atwa na tandu katika mazingira yale ya njozi. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yako ya uhalisia, lakini pia na maisha yale ya kiroho? Kutakuwa kuna jambo gani ambalo linaendelea kwa upande huo? Hii ni ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye utapitia hali fulani ambayo ni nzuri ya kiafya. Kwa hiyo ni kipindi ambacho pia inatakiwa uweze kuwa makini zaidi na afya yako, lakini pia kupitia ndoto hii hii ambayo umeota ya kwamba umeng'atwa na tandu, inatakiwa asubuhi ukiamka uweze kuangalia sehemu husika ambayo umeota ya kwamba tandu huyo amekung'ata. Pengine kunaweza kukawa kuna tatizo ama kuna jambo liko katika eneo hilo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia sehemu hiyo, kama kutakuwa labda na kidonda ama kutakuwa labda na jambo ambalo haliko sawa, basi rekebisha mapema ama tengeneza mapema. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba familia yako inahitaji zaidi msaada wako, na hii inategemea na jinsi ambavyo pengine unafanya ama kujituma katika shughuli mbalimbali, lakini pia jinsi ambavyo pengine unafanya vitu tofauti ambavyo vinaweza vikawa ni vya kuwezesha wewe kuweza kuisaidia hiyo familia. Basi hakikisha unatenga muda wako na fursa ambazo unazipata kuweza kusaidia familia yako, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha muhimu, lakini pia ni jambo ambalo linaweza likakuwezesha zaidi kupiga hatua ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia ni kubwa zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna mtu anaweza asije moja kwa moja kwenye maisha yako. Hii inaweza ikatokana na sababu fulani fulani ama labda vitu fulani fulani, na pindi ambapo atakuja basi inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye ni makini, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kaja kwenye maisha yako kwa nia na lengo la kuweza kuchuma faida fulani ama kupata vitu fulani ambavyo pengine wao wanavihitaji ama vyenye kuwasaidia wao tu ama vyenye kuimarisha mfumo wa maisha yao tu. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini katika hilo, lakini pia mshirikishe Mungu katika mambo mengi ambayo unakuwa unayafanya. Lakini pia ni wakati ambao inatakiwa uweze kuwa makini zaidi na wale watu ambao ni wahusika zaidi kwenye familia yako, uweze kuangalia ya kwamba je, ni watu ambao wanajali kiasi gani, wanapenda kiasi gani, lakini pia uwepo wako unawasaidia kiasi gani. Natengeneza mazingira ambayo yanaweza yakawa ni mazuri zaidi kwa familia yako, kwa sababu hao ndio kesho yako, lakini pia hao wanaweza kawa ni msaada wako wa kesho pindi ambapo utapatwa na matatizo. Kwa hiyo hakikisha hautengenezi migogoro kati yako wewe na familia ambayo unayo, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni kibaya zaidi. Lakini pia inatakiwa uweze kutambua ya kwamba ni nani ambaye anahitaji msaada wako, na kwa wakati huo huo basi msaidie kutokana na kile kitu ambacho pengine kipo. Kama anahitaji msaada labda umtatulie shida fulani, basi hakikisha hiyo shida unaitatua, lakini pia muonyeshe ushirikiano katika hicho kitu ambacho unakifanya. Mungu atakusaidia zaidi, lakini pia Mungu atazidi kukubariki na kutanua wigo ama uwanja wako wa mafanikio zaidi. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.